Harmonize ana wasiwasi kwamba kinaweza kikatokea kile ambacho hutokea katika show za wasanii wakubwa sana duniani. Kwa mfano kama Beyonce, Drake, Rihanna wanapokwenda kutumbuiza labda Uingereza, kwa sababu watu wengi wanakuwa wamekata tiketi katika arena moja inayochukua labda tuseme watu 30,000, wanafanya show mbili mpaka tatu mfululizo, yani leo, kesho, kesho kutwa, siku zote hizo tatu wanajaa watu, yani wanakuwa labda watu wamekata tiketi watu 100,000. Kwa hiyo show moja haitoshi wote kuingia, kwa hiyo inabidi wafanye show tatu mfululizo ama mbili. Harmonize anasema hiki kinaweza ikatokea katika show yake ya kwao Tandahimba katika uwanja wa Majaliwa. Ameandika katika Instagram akisema, wow, hali inayoendelea Tandahimba imetubidi tu tuanze kuuza tiketi leo, maana kuna hatihati ya kufanya show siku mbili. Endapo tiketi za tarehe mama, yani 31 mwezi wa 12 2019 zikiisha, basi tutaanza kuuza za tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020, maana pressure ni kubwa sana. 10,000 na VIP 50,000. Chopa ndio kasema hivyo, yupo kule tayari, mimi nipo airport naelekea Mombasa. Saa 8 kamili nitawapa vituo vya kuenda kugombania tiketi. Nasubiri simu ya Chopa TZ. Chopa ni kama msaidizi wake. Hakuishia hapo, katika posti nyingine vile vile ambayo ameweka video ya inaonyesha huu uwanja wa Majaliwa Stadium, amesema labda pengine ningekuwa mgeni na Tandahimba, lakini kwa jinsi ninavyoifahamu hii inaweza kuwa day 1 and day 2. See ya there. 31 mwezi wa 12 2019. Chopa unasemaje? Nasubiri hiyo vituo vyenu mlivyomwaga tiketi, maana Watandahimba taarifa wanazo, mimi nataka waliopo Dar es Salaam pia wajue. Hebu nitumieni hiyo posta nipeleke mjini. Kuna post pia ambayo imewekwa katika akaunti ya Instagram ya EFM ambapo wameweka video ya wananchi wa Tandahimba wanavyotarajia show hiyo, na yeye Harmonize amecomment pia kwa kusema kile kile, akisema waambie wasipange kuondoka na ukuta, tunaweza kufanya day 1 na day 2. Kwa hiyo Harmonize anahisi kwamba hiki kinaweza kikatokea, show mbili kwa kufatana, mkesha wa mwaka mpya pamoja na mwaka mpya wenyewe. Anyways, tusubiri kama kweli hilo linaweza kutokea. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.